Naam, mtazamaji, bila shaka hiyo ni video ambayo inaonyesha wale maafisa wa polisi wakiingia ndani ya kanisa na kuweza kuwalazimisha wale ambao ni waumini kuweza kulala chini, na unavyoangalia pale kwenye skrini yako, hili ni tukio ambalo limetokea katika kaunti ya Nakuru ambapo maafisa wa polisi waliweza kuingia kanisani na kuweza kuwalazimisha wale ambao ni waumini kuweza kulala chini, na ni tukio ambalo limeweza kuwashangaza Wakenya tu, na ambapo pia tumeweza kushuhudia huko maeneo ya Nakuru ni kwamba wanahabari kadhaa tu wameweza kupigwa vibaya sana, ambapo walikuwa wanashambuliwa na wale ambao ni maafisa wa polisi, na ambapo taarifa za kuaminika ni kwamba yule ambaye ni mwanahabari wa runinga ya K24, anazungumzia Catherine Kariuki, aliweza kupigwa risasi na ambapo kwa sasa anapokea matibabu katika hospitali moja eneo hilo. Na taarifa hii imeweza kuwashangaza Wakenya ambapo kanda hii ya video inaonyesha maafisa wa polisi wakiingia ndani ya kanisa na kuweza kuwalazimisha wale ambao ni waumini kuweza kulala chini, ambapo wameweza kuwalazimisha. Ni tukio ambalo limeweza kuwashangaza wengi, ambapo Rais William Ruto alisema kwamba serikali yake haitatumia nguvu ama kifua kuweza kuangamiza Wakenya, lakini sasa inaonekana ya kwamba ni kinaya, ambapo sasa waandamanaji na maafisa wa polisi wanaonekana kuwa vitu viwili tofauti, ambapo sasa maafisa wa polisi wanatumia nguvu kupita kiasi, na wengi tu wa Wakenya wanajiuliza mbona sasa hawa maafisa wa polisi wameamua kuingia ndani ya kanisa na kuweza kuwashinikiza wale ambao ni waumini kuweza kulala chini. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako kuhusiana na taarifa hii, na hii ni taarifa ambayo ni ya kushangaza, ni taarifa ambayo ya kuhuzunisha tena sana.